2024 na siku ya uchaguzi.
Mimi na wenzangu na wananchi katika hiki kitongoji cha Masemba tumekubaliana wote kwa pamoja tujitokeze kujiandikisha kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 huu mwaka 2024. Na nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa wananchi wote katika wilaya ya Tanganyika. Tuna vitongoji 190, tuna vituo 210 ambavyo sasa hivi vyote vimeshafunguliwa kwa ajili ya kuandikisha kila mwananchi na Mtanzania mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tunamsihi sana kumwomba kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ajitokeze, ajiandikishe ili kuhakikisha kwamba tunatumia fursa na nafasi yetu ya kidemokrasia ya kupiga kura na kuchagua viongozi ambao tunawapenda kwa ajili ya kuongeza chachu ya maendeleo katika maeneo yetu. Tanganyika inahitaji viongozi, Tanganyika inahitaji wananchi ambao ni wazalendo katika nchi yao, wanaoweza kutambua na kuelewa umuhimu wa kujiandikisha, lakini pia umuhimu wa kujitokeza kwenda kupiga kura. Wananchi wote hima, na tunaomba sana mjitokeze.
Kwa wananchi wote wa wilaya ya Tanganyika kwamba vituo vimefunguliwa leo kama waziri mwenye dhamana alivyokuwa ameitoa ratiba ya uandikishaji kwamba itaanza leo tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Tumeshafanya hamasa nyingi sana kupitia mikutano yetu ya hadhara kama madiwani, kama viongozi, kuwaandaa na kuwakumbusha wananchi kwamba wana wajibu na haki ya kwenda kujiandikisha kwenye vituo vya kupigia kura au vya kuandikisha kipindi muda utakapofika. Kwa hiyo leo ni tarehe 11 ambayo ndio siku rasmi ya kuanza uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwenye vijiji na vitongoji vyetu ndani ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wenye sifa ya kujiandikisha kuanzia miaka 18 na kuendelea waende kwenye vituo vyote ambavyo vimeainishwa kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la upigaji kura ambayo tutafanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo niendelee tu kusisitiza kutoa wito kwamba hii ni haki ya msingi ya kila Mtanzania na kila mwananchi kwenye eneo la kijiji na mtaa pamoja na vitongoji. Waende ama tujitokeze kwa wingi, tuende tukajiandikishe ili tupate haki sasa ya kuwa mpiga kura na kwenda kumchagua kiongozi ambaye atatufaa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Naitwa Shabani Juma, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Leo hii ni tarehe 11, ni siku maalum kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Eneo letu sisi ambalo ni halmashauri ya wilaya ya Tanganyika lina jumla ya vituo 211. Maandalizi yote yako tayari na katika kila eneo sasa hivi vituo vimeshafunguliwa na shughuli za uandikishaji zimeshaanza. Wanaotakiwa kujiandikisha ni wananchi wote wenye umri kati ya kuanzia miaka 18 na kuendelea, wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanajiandikisha ili kushiriki katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27. Sisi halmashauri yetu ina jumla ya vitongoji 190, lakini pia kama nilivyosema vituo vya uchaguzi ni 211. Maandalizi yako tayari, wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanajiandikisha. Hapa nyuma yangu ni kituo ambacho wananchi wamejitokeza kwa wingi, ndipo ambapo tunazindua zoezi letu la leo kuhakikisha kwamba wananchi wanajiandikisha. Lakini baada ya hapa tutaenda katika vituo vingine kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza na kujiandikisha ili kushiriki katika uchaguzi.
Basi tunawasihi wananchi wote wa wilaya Tanganyika kujitokeza kujiandikisha ili kuchagua viongozi walio bora, si bora viongozi. Na sisi kama chama cha ACT tumejipanga, tukaweka wagombea kila eneo ili kukidhi mahitaji kwa wananchi. Basi tunaomba tu ushirikiano, waandishi wa habari, vyombo vya usalama, zoezi hili liende vizuri, lisiwe na ugomvi, liwe na ustaarabu, na tunataka uaminifu katika usimamizi, ili zoezi la upigaji wa kura lisiwe na fujo lolote, na atakayeshindwa basi atambue kwa halali.
Kazi iendelee. Kwa majina naitwa Adelaida Pascal Machenchewa, katibu wa CCM wilaya Tanganyika. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuweka mawakala wetu kila kituo cha kujiandikisha wakazi wa maeneo husika, ili mawakala wetu waweze kutusaidia kuangalia wakazi wa maeneo hayo wanaojiandikisha katika maeneo, kwa sababu zoezi hili linahusu wakazi wa eneo husika. Tumewaelimisha wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwa sababu.